Mtazamaji wa Ayoma Media, tuzungumze na Moses Kitanga ambaye ni afisa habari wa klabu ya Dodoma Jiji, atueleze tu maandalizi ya mchezo wao mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Azam Complex Chamazi hapo kesho. Unakwenda kuwa mchezo wa namna gani? Maandalizi kwa ujumla, kikosi kina hali gani? Lakini wamebakisha nao mechi mbili wakicheza mchezo unaofuata, zinasalia mbili kutamatisha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kila ambacho walikuwa wamekitarajia au wamekilenga kimefanikiwa kwa asilimia ngapi? Lakini vipi sasa maandalizi ya malengo mengine kama klabu yakoje? Jina langu ni Zaina Mohamed, karibu, tuko naye hapa. Moses, habari yako?
Ah, salama, mambo?
Safi, mzima.
Tuko vizuri.
Ukiamua kupotea hapo Dodoma ndo unapotea kabisa.
Dodoma ni jiji, makao makuu ya nchi, chama, serikali. Kwa hiyo ni jiji kubwa. Kwa hiyo ukiamua kupotea, of course unapotea. Yeah.
Vipi lakini hali ya hewa ya Dodoma na Dar es Salaam tangu mmefika?
Hali ya hewa ni changamoto kidogo. Dodoma ni nadhani ni miongoni mwa sehemu chache Tanzania ambazo zina hali ya hewa ambayo haitabiriki. Ukitaka baridi unapata, ukitaka joto unapata, ukitaka hali ya hewa ya wastani pia unapata. Dar es Salaam ni joto typical, kwa hiyo kidogo hali ya hewa ni changamoto. Unashangaa ukikaa hapa siku 10 unarudi unakuwa kama wewe mzungu.
Tueleze maandalizi ya mchezo wenu dhidi ya Young Africans sasa. Mchezo ulikuwa Jumapili lakini umehamishiwa Jumamosi. Bila shaka taarifa hizi mnazo, lakini bila shaka mmejiandaa pia.
Yeah. Kwanza tunamshukuru Mungu tumesafiri salama kutoka Dodoma mpaka hapa Dar es Salaam. Uzuri wa Dodoma ni katikati, kwa hiyo kokote unakojipanga kwenda kwa wakati unafika kwa wakati. Hiyo ni advantage ya kwanza ambayo Dodoma Jiji Football Club tunayo. Tumejiandaa vizuri, tumesafiri na kikosi kizima, full mass nondo. Waswahili wanasema. Kikubwa ni tunatamani, matamanio yetu makubwa, plani zetu kubwa, mipango yetu mikubwa, maandalizi yetu makubwa tuliyoyafanya ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Ni mchezo mgumu of course. Yanga ni timu kubwa, wametuacha kwenye maeneo mengi. Kwanza ni wakongwe kwenye ligi, wametutangulia, lakini wanaongoza ligi ukiangalia position yao na ya kwetu, lakini pia wanaingia kwenye wamejipambanua vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia unaweza ukahisi kwamba tunakwenda kucheza na dude fulani vile kubwa sana, lakini kwenye football hicho kitu huwa hakifanyi kazi, ya huwa hakipo, kwamba unavyomwangalia mpinzani wako ukubwa wake kwenye mpira inakuwa ni tofauti. Mpira una matokeo matatu, tumejiandaa kwa ajili ya hayo na hatuko tayari Yanga kutangaza ubingwa kwenye mchezo wetu sisi. Hilo halitatokea.
Hamtaki.
Hatutaki.
Walisema watu hivyo hivyo.
Tunawakilisha nchi. Dodoma Jiji Football Club ndio timu pekee inayotokea makao makuu ya nchi, chama na serikali. Tuko pale. Rais anatuangalia sisi, makamu wa rais, bunge linatuangalia sisi, waziri mkuu anatuangalia sisi. Kwa hiyo hatuko tayari kuwaangusha watu hao wote. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, tunajipanga. Kama itakuwa vinginevyo basi ni matokeo tu ya mpira. Lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kwa nguvu ambayo tunayo, mapumziko ya muda mrefu tuliyoyapata, mazoezi ambayo tumeyafanya, of course tulivyowajenga zaidi kisaikolojia, tunaamini tunakwenda kupata matokeo. Tunahitaji matokeo hayo sana nadhani kuliko hata wao wanavyohitaji alama zetu, kwa sababu ukiangalia nafasi yao, ukiacha mchezo wetu pia wanaweza wakatumia mchezo mwingine kuweza kutangaziwa ubingwa. Yeah, lakini sisi tukipoteza mchezo huu pia inawezekana pia wengine wakapata matokeo mazuri tukaenda kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ukiangalia vizuri Dodoma Jiji Football Club tunataka sana alama tatu kuliko Young Africans. Tunajua ubora wao, tunajua uzuri wao. Nitakuwa chizi nikiwa underestimate Young Africans. Wana wachezaji wazuri, wana kikosi kizuri kwenye macho ya kawaida. They have a good team, but we are the best. Na tunaamini kwenye ubora wetu tunakwenda kufanya wonders, tunakwenda kupata alama tatu dhidi ya Young Africans.
Mchezo wa kwanza waliondoka na alama tatu pale Elite Singida. Ni mchezo mwingine tena kama ambavyo umezungumza maandalizi. Pengine pressure ni kubwa sana kwa Dodoma kwa sababu tu pengine mkipoteza alama tatu mnampa nafasi Costa, akishinda asogee nafasi ya 10.
Yeah, pressure ni kubwa.
Hii ligi imekuwa na pressure kwa nadhani kwa timu zote toka tumeanza. Kama kuna timu basi ambayo hakuna timu hata Yanga wenyewe bado na wao pia wako kwenye pressure, japokuwa wao pressure yao kufananisha na ya kwetu. Kuna maeneo fulani ambayo tayari wamekwisha jipambanua vizuri. Pressure kwetu of course huwezi kukataa pressure. Pressure ni kubwa toka ligi inaanza hatujakaa vizuri, na hili ilichagizwa na kutocheza katika uwanja wetu wa nyumbani pale Nangwanda. Tulikuwa liti kwa muda mrefu, of course tulikuwa away, japokuwa kikanuni tulikuwa tuko nyumbani, lakini kiuhalisia tulikuwa tuko away. Kwa hiyo of course pressure ni kubwa kuanzia kwetu sisi management, pressure ni kubwa kwa benchi la ufundi, pressure ni kubwa kwa wachezaji, pressure inatoka kwa mashabiki ambao hawako tayari kuona Dodoma Jiji inashuka daraja au inakwenda kucheza playoff. Ni shame kwetu sisi kwenda kucheza playoff kwa sababu ni timu ambayo hata ukiangalia kwenye usajili mchezaji mmoja mmoja wa Dodoma Jiji na vikosi na timu nyingine unajiuliza why Dodoma Jiji hawapati matokeo mazuri. Kwa hiyo tu ni msimu ambao ulikuwa hujatukalia vizuri. Unaweza ukavuna ukalima vizuri misimu yote ukawa umepanda mazao yako, lakini kafika wakati wa kuvuna usivune kitu, ukaona mahindi yamekaa vizuri lakini ukawa unavuna mabua. Kwa hiyo tulijipanga vizuri, tulisajili vizuri na tutafanya hivyo pia kwa sababu tunaamini tutabaki. Yaani hii ligi sisi ya kwetu, hatutoki leo wala kesho.
Wala kesho.
Kwa hiyo anayesubiri sisi tukacheze playoff, anayesubiri sisi tushuke daraja, huyo nadhani anampigia mbuzi gitaa, atafute mawazo mengine ya kuwaza. Lakini kama Dodoma Jiji itashuka daraja, hatuna huo mpango leo wala kesho. Whatever itakavyokuwa, tutapambana machozi, jasho na damu kuhakikisha kwamba tunabakia kwenye ligi kuu. Na sio tu kubakia. Watu hawaelewi kitu kimoja. Unaweza ukasalia kwenye ligi kuu lakini ukawa umesalia kwenye nafasi moja uende kwenye playoff. Unatakiwa unapobakia kwenye ligi at least umekosa sana basi kwenye zile sita bora au tano bora. Kwa nini? Kwetu sisi kwa sababu ni klabu ya biashara, ni timu ya halmashauri, lakini pia ni sehemu ya kipato kwa jiji. Kwa hiyo of course tunajipanga tuweze kuchukua alama tatu za Yanga, tuchukue alama tatu za Namungo, tuchukue alama tatu za Ruvu Shooting. Ukiangalia hizi alama tisa ukijumlisha na alama ambazo tunazo kabisa, Dodoma Jiji unaiona kwenye top 6, top 5. Inatusaidia sisi kusogeza wawekezaji, kusogeza sponsors, na tunataka tuwe na sponsors wengi ili timu iweze kujiendesha vizuri, isijiendeshe kwa hasara. Yeah.
Kikosi ambacho mmesafiri nacho mpaka sasa, ripoti ya daktari inasemaje? Wote watakuwa sehemu ya mchezo au kuna wengine mmesafiri nao lakini wapo kwa ajili tu pengine ya programu maalum za madaktari?
Kwa ambao tumesafiri nao, ambao tujasafiri nao so far, hatujasafiri na Jimmy Shoji Mwaisondola ambaye alikuwa na long term injury. Ameanza mazoezi chini ya uangalizi wa daktari, lakini pia Steven Sey hatujasafiri naye, naye pia yupo kwenye program maalum ya daktari kwa sababu naye alikuwa kwenye injury kwa muda mrefu. Tumesafiri na Justin Omari ambaye hatakuwa kwenye sehemu ya mchezo wetu wa kesho kwa sababu ya ana kadi tatu za njano. Lakini the rest of the players tuko nao na wote watakuwa na nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mwalimu ana uwanda mpana wa kuhakikisha kwamba nani acheze wapi, nani acheze wapi. Yeah.
Malengo yale mliojiwekea, zimesalia mechi tatu, mkicheza hii ya Yanga ni mbili kutamatisha msimu huu wa NBC. Vipi kwa upande wa Dodoma, kile ambacho mlikuwa mmekitarget kimetimia au bado kuna sehemu mli?
Malengo hayajatimia. Yeah. Tunamaliza msimu wetu wa tatu kwenye ligi kuu. Malengo hayajatimia. Lengo kuu lilikuwa ni kubaki kwenye ligi kuu. Tunaliona lina asilimia 85, asilimia 90 kubakia kwenye ligi kuu. Hiyo ipo given, tutabaki, niwahakikishie hilo mashabiki wetu. Lengo lingine ambalo tulikuwa nalo ni kucheza michuano ya kimataifa. Limetukataa. Ukiangalia kwa points zetu, michezo iliyosalia, points za wenzetu ambao wako kwenye hizo nafasi ya tatu na ya nne, na point ambazo wanazo, hata tukishinda sisi kidogo kuna changamoto sisi kuweza kufika pale. Kwa hiyo target ambayo sasa imebaki kwanza ni kufulfill hii ya kubakia kwenye ligi kuu, lakini tumalize ligi tukiwa kwenye nafasi nzuri, sio kwenye nafasi ya 10, sijui ya 11, 12, la hasha. Tumalize ligi tubakie tukiwa kwenye nafasi nzuri.
Kwa hiyo target hapo ni sasa hivi mbakie kwenye ligi, lakini nafasi
Target saizi tusiwe waongo. Kama ni sasa niseme Dodoma hii itachukua ubingwa, nitakuwa naongopa, hata mtoto mdogo watu nielewa. Au tunaenda kumaliza nafasi ya pili au ya tatu au ya nne kama tunakwenda kucheza mechi za kimataifa, hapo nitakuwa nadanganya, sio kweli. Kiuhalisia malengo makubwa yaliyobaki ni kusalia kwenye ligi kuu, mamangu. Tusalie kwenye ligi kuu, lakini tusalie kwenye best position.
Na mechi zilizobaki mnazitilia msisitizo hasa kama ambavyo umesema Young Africans hamtaki atangaze ubingwa siku ya Jumamosi ambapo ndo mchezo wenu.
Yani hilo ndilo ambalo tume nadhani linatutoa jasho kwa sasa.
Kidani wanaamini mnatangaza ubingwa kwenye mechi yenu bana, alama tatu.
Wao wanaamini hivyo na sisi tunaamini kwamba watangazwe. Kwa hiyo hatuwezi kuwazuia wao kuamini hivyo. Na wao nadhani wanaona inawezekana sana. Na sisi pia tunaona inawezekana sana. Kama wao wanaamini kwamba watangaza ubingwa kwetu, sisi pia tunaamini kwamba hawatangazi ubingwa kupitia mechi yetu. Hawatatangaza ubingwa kwenye mchezo wetu wa kesho. Nimeongea na walimu, nimeongea na benchi la ufundi kwa ujumla. Hakuna timu itatangaza ubingwa kupitia sisi ever. Tunaingia ligi kuu mpaka tunamaliza.
Moses, nitakutafuta baada ya game.
Hatupo tayari. Sasa kutafuta baada ya game na mimi unafikiri nitakukimbia? Sitokukimbia tena, inawezekana mimi nikakutafuta. Nikwambia bwana unaona tumeshinda, au nikakwambia ndo matokeo ya mpira, kwa sababu ndo football ilivyo. Iko hivi. Ukitaka usifungwe kwenye maisha ya mpira, ukitaka usifungwe, njia ni moja tu, kuto kucheza. Usipocheza ufungwi. Ila ukicheza utafungwa, utashinda, utadraw. Matokeo ni matatu tu. Kwa hiyo tukifungwa tutapokea matokeo, tumefungwa na timu bora, sio mbaya. Tutajipanga kwa ajili ya mchezo mwingine, lakini sisi kama Dodoma Jiji 100% tunaamini tunamweza Yanga, tunakwenda kupata matokeo.
Mnamweza, unaamini?
Of course.
Wengi wanaamini kwamba Yanga sasa hivi imekuwa na performance nzuri, kiwango kizuri kutokana na kile ambacho wanakifanya kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah, of course. Mimi kama nilivyosema mwanzoni, nawapongeza. Tusiwe, unajua mpira sio uadui. Anayefanya kitu kizuri apewe heshima yake. Wamefanya kitu kizuri, wamefika eneo ambalo kila timu nchi hii, uongo dhambi. Hata sisi Dodoma Jiji tungetamani kuwa kwenye position ambayo Yanga wapo. Kwa hiyo tunawapongeza. Mimi kama Moses pia nawapongeza kwa nafasi ambayo wamefikia. Of course walijipanga wenzetu vizuri, wanasema ukijipanga vizuri ndio hivyo. Tulijipanga pia vizuri kwa level yetu, tumefikia hapa. Wao walijipanga vizuri kwa level yao, wamefikia pale. Wenzetu na uwekezaji mzuri, sponsorship yao kubwa, wametangulia kwenye ligi, ni wakongwe, wana wachezaji wazuri. Sisi pia tuna wachezaji wazuri, sio, umeelewa vizuri. Kwa hiyo wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wamejitahidi, wamefanya vizuri, tunawapongeza. Tunawapongeza wao, tunawapongeza Simba alikadhalika, wamewakilisha nchi yetu vizuri, kwa sababu wangefanya vibaya hata zile nafasi za kupata nafasi nne kwenda kucheza mechi za kimataifa tusingepata, ni wao. Kwa hiyo sisi wengine pia tulikuwa tunatembelea dream hiyo ya timu hizo mbili, kwamba Simba na Yanga wamefanikiwa kusaidia nchi kupeleka timu nne kimataifa. Kwa hiyo tulikuwa tunatembelea kwenye choki yao, ndio maana unaona wanapambania Singida Big Stars, Azam wana fight kwa sababu ya hizo nafasi mbili, kwa sababu Simba na Yanga waliweka hiyo misingi. Kwa hiyo of course tunawapongeza, wamefanya vizuri, wamewakilisha nchi vizuri kabisa championship na kwenye kombe la Afrika na shirikisho wamefanya vizuri. Kama rais kawapongeza, sisi ni nani tusiwapongeze? Ya, tunawapongeza, na ukizingatia tunatokea Dodoma makao makuu, kila mtu pale ni kwao,
Kila mtu ni nyumbani Dodoma.
kila mtu ni nyumbani Dodoma. Kwao tunawapongeza heri kwao, lakini kesho tunawafunga.
Moses huyo alivuruga.
Of course.
Unawapongeza lakini kesho
Of course, yani unajua unaweza kumpongeza mtu kwa bwana hongera, umejitahidi, umeweza, lakini ukamfunga. Kwani hawajawahi kufungwa?
umeshawahi kufungwa.
Why not sisi tusiwafunge? Na wenyewe wanajua. Alafu ukiangalia vizuri hata wao pia pressure yao iko juu, wanajua miongoni mwa timu ambazo wamekuwa pia kupata changamoto ya kukutana nazo. Tuna mwalimu mzuri sana, technically yuko vizuri. Wao pia of course wana kocha mzuri, technically naye yuko vizuri. Kwa hiyo ni battle ya walimu ambao wote wako vizuri, mabenchi ya ufundi yote mawili yako vizuri, wachezaji pia wote wako vizuri. Kwa hiyo itakuwa ni kama mechi ya finali, itakuwa ni mechi nzuri yenye mtazamo, wao wanacheza, sisi tunacheza na tutacheza. Unajua masuala ya kusema tu tukazuie, unazuia ili upate nini? Tutakwenda kucheza mpira of course.
Kuna baadhi ya wachezaji wako kwenu, lakini pia kuna ambaye alitoka Yanga akaja kule.
Yeah, yes, of course. Kwa hiyo ni unajua ni kwamba tuko Tanzania. Umeshanielewa vizuri. Yanga wako Tanzania, Dodoma Jiji tuko Tanzania, tena sisi tunatokea makao makuu, wao wanatokea Dar mkoani. Kwa hiyo ni tuna sababu kubwa ya kuwafunga. Sisi pia tuna wachezaji wazuri, tuna Collins Opare.
Collins Opare.
Bonge moja la mchezaji. Huwezi kupata mchezaji kama yule Yanga.
Ah, bana wewe wana Fisto.
Sasa yule achezi kama Opare.
Fiston Mayele na Opare kuna tofauti gani?
Au tofauti wao ni mkubwa, hata aina yao ya uchezaji ni tofauti. Opare ni mchezaji mzuri, giant, ana nguvu, ana speed, mipira ya juu ya chini, yote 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 yuko sawa. Wote ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo wataenda kukutana kesho. Opare atashinda kesho.
Ila yeye Mayele anaongoza na goli 16 sasa.
Yeah, of course amejitahidi, na sisi kwetu Opare ndio top scorer. Amejitahidi, ana magoli 6.
Kwa upande wa Dodoma.
Yes, of course.
Beki wanazungumza nini sasa kwenye hizi harakati za mechi kama hii, afu anakutana na mchezaji ambaye ni striker na ana uwezo wa kufunga? Safu ya ulinzi ya Dodoma.
Safu ya ulinzi ya Dodoma iko vizuri na nadhani ni miongoni mwa safu za ulinzi ngumu ambazo timu zimekuwa zikikutana nazo. Ni mistake ndogo ndogo ambazo kama nilivyokuwa nasema, kule kucheza katika uwanja wetu wa nyumbani imetukosti sana. Lakini tuna safu ya ulinzi nzuri, washambuliaji pia tunao wazuri. Christian Ziga amepona, yuko sawa. Salmini Oza of course yuko sawa, Mwanaki Buta. Tuna magolikipa wazuri, akianza Mgole, akianza Kalambo, akianza Raim, wote wachezaji ambao ni makipa ambao wote wamecheza wamepata nafasi. Safu ya ulinzi nzuri pale nyuma, wana speed nzuri, footworking ziko sawa. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu sana kwetu, utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa Yanga, lakini all in all mashabiki waje kwa wingi, wataenjoy sana burudani, hawatajutia viingilio vyao.
Morali vipi ya wachezaji wenu sasa?
Ya morali iko juu kama ilivyo kawaida yetu. Sisi kama management huwa tunaweka bonus. Kwa hiyo morali iko juu, iko juu sana, na tunaamini.
Kwenye mchezo huu bonus imeongezeka au iko pale pale? Kwa sababu umesema tunaweka bonus.
Of course, sisi kama Dodoma Jiji kawaida yetu sisi huwa ni ukubwa wa mechi na ukubwa wa bonus unavyokuwa. Tukikutana na Yanga, Simba, tunajua hizi ni mechi ngumu, tough games, big games, hakuna ambaye anabisha hilo. Kwa hiyo bonus huwa inakuwa juu. Kwa hiyo hata leo of course bonus ni kubwa.
Bonus zimepanda.
Yani huwezi yani kwenye mpira ni kama tu ofisini, mfanyakazi akifanya vizuri lazima umpatie bonus. Kwa hiyo wakifanya vizuri leo bonus ni nono.
So kwamba mmewaambia kabisa au mnasubiri wafanye vizuri? Kwa hapo tuliweke sawa kwamba mzigo umeongezeka kuelekea mechi ya Yanga.
Of course mzigo always waga unaongezeka, sio Yanga tu.
Mechi gani nyingine mnaongezea mzigo, Moses?
Kagera, Azam, sijui umenielewa vizuri. Singida Big Stars. Yani sisi mechi tukiona hapa hii ni balaa, na sisi tunawatia uchizi. Huku sio tunataka tukuwatia uchizi. Wana mishahara mizuri, wana posho nzuri, tunawapiga na bonus nzuri. Tuna hela.
Sema timu ya Jiji mnaringa.
Tuna hela, tuko vizuri.
Mnatamba.
Huwezi kutoka
Nyie ndio wenye nchi.
makao makuu ya nchi, chama, bajeti zote zinapangwa pale. Tumejipanga vizuri. Halmashauri ya Dodoma haina mbambamba. Yeah, ndio maana tuna wachezaji wazuri. Hivi kwenye historia ya soka umeshawahi kusikia timu yetu kuna mtu analalamika kuhusu posho, kuhusu mishahara, kuhusu makazi, kuhusu malazi? Umeshawahi kusikia?
Sijasikia.
Sio shida zetu.
Sio shida za Dodoma Jiji.
Sio shida zetu. Mshahara unapata kwa wakati, anavyolipwa mtumishi wa serikali ndio anavyolipwa mchezaji. Tarehe 23, 20 ngapi? Din, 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 din. Ngoma iko pale. Posho za safari kabla tujaondoka, kila mtu uishi vizuri safarini, hatutaki shida. Mchezaji akisafiri akiwa na stress hawezi kukupa matokeo. Tunafeli humo. Mshanielewa vizuri. Kwa hiyo sisi kama management tunahakikisha kila kitu ambacho kinatuhusu sisi 100% kiko sure. Ibakie wao wachezaji kucheza, tusipate lawama yoyote. Kwa hiyo wasilalamike, of course.
Wasilalamike kwamba kuna hiki na
Ndio maana wanalala sehemu nzuri, watalala kwenye hoteli nzuri, watasafiri na basi luxury ili wasiwe na kisingizio. Tutawapeleka, wanataka swimming wataenda, wanataka gym wataenda, hivyo ili mwalimu anasemaje, daktari anasemaje, watakula chakula ambacho daktari anaelekeza. Kusiwe na visingizio kwa management, wabakie wao kufanya kazi. Kazi yao ni kucheza mpira tu Dodoma Jiji. Kucheza mpira tu. Kudai sijui posho, sijui tunadaiwa posho, sijui miezi hiyo sio kazi ya mchezaji. Kazi yao ni mpira.
Kuelekea mwishoni mwa mechi hizi ambazo zitakuwa zimesalia, una lipi la kuambia mashabiki wa Dodoma Jiji kuanzia mlipoanza msimu wa NBC mpaka sasa?
Mashabiki kwanza tunawapenda sana. Miongoni mwa mashabiki wakubwa nchi hii ni mashabiki wa Dodoma Jiji. Miongoni mwa mashabiki vibopa nchi hii ni mashabiki wa Dodoma Jiji. Wamekuwa wakisafiri na timu yao kokote inakoenda. Just mtu anatoa pesa yake tu, mnasafiri wanakwenda. Kwa kwanza tunawapenda, wametupenda sana, tunawapenda zaidi. Tunawaahidi alama 9 kwenye michezo mitatu. Ndio zawadi pekee ambayo tunaweza kuwapatia. Ukuwemo wa Young Africans kesho. Hiyo ni zawadi yao.
Hiyo ni zawadi. Mchezo wa Jumamosi ni zawadi.
Mchezaji wa Jumamosi ni zawadi. Kesho.
Dhidi ya Yanga.
Yaani miongoni mwa zawadi ambazo tumejipanga kuwapatia.
Alama 3 ni zawadi kwa mashabiki.
Nadhani wao pia wanahitaji sana.
Mchezo wa kesho.
Na wao Yanga wanahitaji kuwapa mashabiki wao hizo alama tatu kama zawadi.
Hao watajuana wenyewe na mashabiki wao. Sisi tunadili na mashabiki. Mashabiki wetu sisi wasubirie zawadi.
Wasubirie zawadi.
Alama tatu. Tumejipanga hivyo kwa ajili ya alama.
Zitaliwa pale Chamazi.
Vibaya mno, vibaya mno. Tumejipanga kwa hilo, tumejiandaa. Tunacheza, wao wanaingia 11, sisi tunaingia 11. Nyingine hizi ni mbwembwe nje, lakini 11 11. Tutakutana pale.
Maafisa habari hawachezi.
Chezi. Mbombela ni nje. Pale wanaume 11 wanacheza.
Shukrani sana Moses.
Asante sana.
Mtazamaji wa Ayoma Media, tulikuwa tukizungumza na Moses ambaye ni afisa habari wa klabu ya Dodoma Jiji Football Club wakiwa wako hapa Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa ligi ya NBC dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Azam Complex Chamazi siku ya Jumamosi. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet Mipango na hii ni Ayoma Media.